Rahisi, haikuwa kazi rahisi hata kidogo. Huyu ndio mwanzi rahisi, haikuwa kazi rahisi hata kidogo. Huyu ndio mwamba.
Mheshimiwa Rais hamtaki mkubali msikubali, nasema namshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Nimekaa naye kwenye vikao vingi vya kutafuta maridhiano ya taifa hili. Yawezekana miongoni mwetu akanyanyuka yeyote kukebei, hata nipindisha msimamo wangu, kwa sababu nachokisimamia na kisimamia kwa niaba ya nafsi yangu binafsi na kwa niaba ya nafsi ya taifa langu. Mnyonge nini? Mnyonge mnyongeni haki zake. Mimi bila kificho nasimama mbele ya jamii ya Mwanza na mbele ya dunia kumshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo alikuwa mvumilivu kwenye vikao vingi mfululizo tulifanya naye, nikimshawishi atambue kwamba nchi inahitaji maridhiano. Huyu rais akakubali maridhiano. Ndugu zangu, watu wenzetu wa upande wa pili wa shilingi wako kwenye fursa, wanatamani maridhiano yasifanikiwe kwa sababu wao ndio ambao wanafaidi maridhiano. Yaani wanafaidi maisha nje ya maridhiano. Madam President alisimama kuiunga mkono hoja za Chadema dhidi ya chama chake, alafu unakutana na wanachama wa Chadema wanamuona Madam President alikosea. This is madness. Ili naliomba niliweke wazi, ninamsifu na mpongeza Mheshimiwa Samia Hassan kwa namna ambavyo alikubali hoja za Chadema na akasema, jamani, Mheshimiwa Mbowe, tutafute utaratibu na utamaduni wa kukubaliana. Huyu rais akakubali nilichompendekezea kwa niaba yenu wote watu wa Chadema. Alafu eti kuna watu wanataka nimtukane rais huyu. I will never do that. Kwa hiyo sina shida ya kumpongeza mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Alipoona ulazima huo akaukubali, akaniambia, Mheshimiwa Mbowe, twende mbele, hili tulikubali. Na nalopenda kuambia wanachadema, wakati ninyi mliona kwamba kuna ugumu upande wenu, upande wa Chama cha Mapinduzi ulikuwa na ugumu kuliko upande wa Chadema, kwa sababu wenzetu wa upande wa pili wanajua maridhiano yoyote ya kisiasa yanakwenda kuidumaza na kuiua Chama cha Mapinduzi. Sasa mimi kamanda wenu napoweza kuwa mshua, nikaweza kumshuka CCM na mama na serikali yake wakubali kwamba jamani, sikilizeni, acheni mambo ya noma. Yaani ninyi badala ya kujipongeza Mbowe mnakuja na mambo ya kiharamia, mnasema Mbowe kalamba asali. Nye mko noma sana, yaani mko noma washikaji. Yaani mnaanza kusema kwamba eti Mbowe Hivi ninyi mnajua Mbowe nimepoteza bilioni ngapi kwa kuwa mwanachadema? Mnakubali kutunza propaganda za kitoto kwamba eti Mbowe kalamba asali, hataki katiba mpya, hataki tume huru. So what? But tuache hayo. Upande wa pili, naweza nikaelewa vile vile hisia za viongozi na wanachama wa Chadema kwa maumivu ambayo tumeyapatia kwa muda mrefu. Kwa hiyo akitoka wanachama wa Chadema wakahofu na maamuzi ya mwenyekiti, mimi binafsi nawaunga mkono, naelewa kwa sababu tumeumizwa sana na kwa kipindi kirefu tumeacha kubuild trust. Yaani ukimtafuta mwanachama wa Chadema ambaye eti anaiamini CCM ni 2% kati ya 100. Uongo jamani? Lakini mimi mwenyekiti wenu niliamua kwamba nawaamini kwa kiwango fulani, kwa asilimia kubwa niliyokuwa nazungumza nao. Na tulipoanza mazungumzo tulikubaliana katika misingi ya msingi ya namna ya kuyapeleka mazungumzo yetu, na miongoni mwa misingi hiyo ni usiri. Wanachama wa Chadema wakiwemo viongozi wangu wakuu ambao nawapa kabisa haki hiyo. Mwenyekiti Mbowe anafanya usiri, atuambie. Mwenyekiti Mbowe yuko Ikulu kila siku. Mimi CCM si mtu wa kuamini. Mheshimiwa Mbowe kalamba asali. Yaani kama kuna kitu kimeshaniumiza kwa historia yangu ya miaka 30 ya utumishi wa chama hiki, ni kuwepo kwa mtu yeyote anayeweza kufikiria kwamba mimi Freeman Aikaeli Mbowe eti naweza nikalamba asali ya aina yoyote ile, nikausaliti umma wa Tanzania mamilioni ambao nimeteseka kwa miaka 30 kulinda. Nilivumilia kwa sababu nilisema nina mambo makubwa ya kuyatafuta kuliko kauli za kipropaganda.